Ni furaha yangu kukuona wewe mtazamaji wa Gidion Online TV ukiwa na tabasamu njema lililojaa upendo, amani, uzima, baraka tele. Siku hii ya leo niko mahali hapa katika kukuhakikishia kwamba Gidion Online TV linayotumika kwenye huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon ni huduma ya maombi na maombezi ambayo ni sehemu sahihi wewe kufika, ni sehemu sahihi ambayo inakusaidia wewe kupata kila ambacho unahitaji. Tumekuwa tukiona watu wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa mbalimbali wakifika mahali hapa wanapokea uponyaji, wanakuwa wazima tena. Cha kwanza, tasa wamekwenda kupakata, ni wengi ambao tumeshuhudia. Wagonjwa wamepona, wenye dhiki mbalimbali, mateso mbalimbali yamekwenda kufanyika kuwa baraka na furaha kwao. Kwa hiyo nikwambie tu, usiwaze ni wapi ambapo unapata faraja, matumaini ya moyo wako. Sehemu ni moja tu. Sehemu ni huduma ya Mlima Moria Ministry ambayo mtumishi wa Mungu Gideon ni baba wa wengi ambaye anahusika na mama mtumishi, ni mama wa wengi. Wamekuwa wakifariji, wakitia moyo, wakikusaidia sio tu kiroho lakini pia kimwili. Kuna watu wana mateso mbalimbali, kuna watu wanahitaji faraja, kuna mtu amepitia changamoto ambayo tayari imemharibu kisaikolojia, lakini mtumishi wa Mungu amekuwa na ukaribu zaidi ya kukaa na watu, kuzungumza, kumweleza changamoto na kumsaidia kuitatua. Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nipo tu namtafakari Mungu. Kwa majina naitwa Bridget Cosmas, naishi Bomang'ombe.
Amina, karibu sana.
Ni mtumishi wa Mlima Moria Ministry.
Amina.
Nampenda Mungu.
Karibu sana. Hallelujah. Amen.
Mimi nipo tu hapa kumshuhudia Mungu jambo moja zito sana ambalo amelifanya kuwa jepesi sana.
Amina. Karibu sana.
Amelifanya jepesi mpaka kuna sana sielewi, lakini nabaki na machozi yananitoka.
Karibu sana.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kutulinda mimi na familia yangu, tuko vizuri. Mungu anatupigania, tuna nguvu, tuna afya.
Amina.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima.
Amina, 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 amina.
Jambo lingine ninalomshuhudia Mungu ambalo linanipa nishuhudie siku ya leo ni mamangu kipenzi.
Ndio. Amina.
Mamangu kila mmoja anamfahamu. Mama, hebu nyanyuka uje.
Amina.
Njoo.
Mama karibu mbele. Mama Project karibu mbele.
Nyanyuka, tembea kwa nguvu. Yesu amekuponya mahali hapa.
Hallelujah. Amina, amina, amina.
Mama alikuwa atembei hivi. Kila mmoja waliokuwa wanahudhuria Morning Glory na maombi ya mchana walimuona mama.
Amen.
Mama alikuwa hawezi kutembea kwa miguu. Alikuwa hawezi.
Amina, amina. Amina.
Alikuwa hawezi kucheka. Alikuwa hawezi, akikaa hivi anaona kama vile maisha ndio basi.
Amen. Hallelujah, hallelujah.
Lakini leo yuko hapa unavyomuona. Leo amevaa hereni, anacheka na tabasamu.
Ongeza makofi na vigelegele tena. Hallelujah. Hallelujah.
Kupitia wapi? Mlima Moria Ministry hapa.
Amen.
Kwa kupitia mtumishi wetu Gideon amefanya mama kwa ajili ya mama.
Woo!
Amepambana vibaya mno. Mungu alimtumia ipasavyo kwa huyu mama. Sijui akirudi watamuonaje. Kwa sababu alikuja amechoka, yani amechoka.
Amina, amina, amina. Amina.
Sasa niwaambie kitu kimoja.
Amina.
Kwenye familia kila siku mtumishi anasema unaweza akakusimamisha kwenye familia yako, wengine wakakuona hufai, wakakusema maneno ambayo ya ajabu ajabu. Wewe usiogope.
Usiogope.
Mimi nilisemwa.
Ni mbele kwa mbele.
Mimi nilisemwa nikachekwa, kwa nini umeokoka nini?
Hallelujah.
Lakini leo nimesimama kwenye familia kama mtu wa kuinua watu.
Yeah. Ongeza tena zaidi na zaidi.
Mamangu alikuwa na hali ambayo sielewi. Nikipiga simu naendelea vizuri, sina shida, naendelea vizuri, lakini hivyo ananieleza vitu ambavyo havieleweki. Lakini alikuwa anawaeleza ndugu zangu, sisikii vizuri, naona sielewi, nikiangalia huku nyumbani kama sio nyumbani kwangu, vitu vyote ambavyo havimpendezi Mungu. Lakini mimi alikuwa ananiambia. Kwa nini? Aliona akiniambia mimi uponyaji wake uko hapa.
Yeah.
Lakini nilimueleza mtumishi Gideon akaniambia nenda nyumbani.
Amen.
Nikaenda nyumbani.
Amina, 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 amina.
Nilivyomkuta mama ile hali aliyokuwa nayo, kwa kweli nilichoka. Lakini sikuchoka.
Amen.
Nilisimama maombi, sikukaa jioni ile nilipofika, nikaanza maombi mule ndani, napiga maombi.
Woo. Woo.
Nikapiga maombi.
Piga maombi.
Mama alikuwa hawezi kunyanyuka, alikuwa hawezi usiku akilala anaona mavitu ya ajabu ajabu.
Amina, amina, amina. Amina.
Lakini niliomba, nikachukua mafuta ya hapa Mlima Moria, nikampaka mama, nikamwambia mama, wewe ni mtumishi wa Mungu, hutaona chochote.
Ongeza makofi na vigelegele tena, sema amina kubwa.
Nikamnywesha maji. Mama amelala usingizi mpaka asubuhi, haoni chochote. Kama mtoto mchanga huyu hapa.
Asante sana.
Nyie mnasemaje Mlima Moria? Mtu anasema Mlima Moria afu mnanyamaza. Mtu asimseme mtumishi wa mahali hapa.
Amina. Kabisa kabisa.
Hapa ni moto.
Moto moto.
Ni moto unaowaka. Kila mmoja atambue.
Amina. Ongeza makofi tena na vigelegele.
Kwa kupitia uponyaji huyu mama, kwa kweli mimi naona hapa ni sehemu sahihi. Kila mmoja ahudhurie mahali hapa akiwa na nguvu.
Ye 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 ye.
Tena kwa kishindo. Nilisema tena, ukiambiwa unasali wapi? Waambie nasali Mlima Moria Ministry kwa mtumishi Gideon.
Amina. Asante sana dada Project.
Mama mtumishi amesema kwamba, akasema tuseme jamani, Mungu yupo. Mungu yupo kweli hapa.
Amina. Amina.
Yuko hapa.
Anatenda.
Tusimame kwa ujasiri.
Amina.
Tukisema Mungu wa mahali hapa yupo anatenda na mtumishi wake anamtumia ipasavyo.
Amina, amina, amina.
Mtumishi achokagi jamani, mtumishi tumuombee, achoki na nyumba yake, tusisahau.
Amina. Amina. Amina.
Ni mbaba ambaye hachoki, akikuombea na kuombea kweli.
Amina. Amina. Ongeza makofi na vigelegele tena zaidi na zaidi. Yeah.
Anapambana kweli, kweli kweli mpaka unajua kabisa huyu baba jamani hivyo.
Yeah.
Lakini tumuombee sana yeye na nyumba yake na wachungaji wa mahali hapa. Tusiache kuombea jamani madhabahu.
Amina.
Mungu amekuwa anajiinua vibaya mno hapa madhabahuni.
Asante sana.
Jamani, acha kabisa. Tuache, lakini madhabahu inatenda.
Yeah.
Mamangu huyu hapa jamani, hakuwa hivi. Mume wangu ni mshahidi, alimuona.
Asante sana dada.
Mama mtumishi ni mshahidi, amenitia moyo sana.
Asante sana. Yeah.
Aliniambia mlete, nyanyuka naye, njoo naye hapa. Nilikuja naye hapa Moshi. Huyu hapa mama. Jamani, Mungu anafanya.
Yeah.
Mungu anafanya. Tusije hapa kwa mazoea.
Asante sana dada.
Alafu siku hiyo anakuja mara ya kwanza nilimshukuru Mungu sana, nilimleta Morning Glory, hata kazini sikwenda.
Yeah.
Nikasema acha nipambane na hii madhabahu.
Asante.
Mamangu apate uponyaji mahali hapa.
Asante. Asante.
Nilifanya hivyo kweli kabisa. Wiki nzima sijaenda kazini.
Asante.
Nimehudhuria hapa. Lakini kupitia hapa mamangu ni mzima.
Amen. Asante sana.
Nilikuja nikakuta kuna somo linafundishwa hapa, somo la wanafundisha imani. Mtumishi Esther, mtoto wa mtumishi Gideon. Kwa kweli nilifurahi sana lile neno, maana lile neno jenga sana. Lile neno la kiimani. Jamani, tupandishe kiwango vyetu vya imani.
Amina, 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 amina.
Lile neno inua. Kwa kupitia lile neno na Yesu na yeye akapata uponyaji pale pale na akapata afya na akatoka moja kwa moja.
Yeah. Amina, amina, amina.
Naomba jamani, tunamshukuru Mungu sana.
Asante sana.
Tuna sadaka yetu ya shukrani tutaitoa Jumapili ijayo.
Asante. Amina.
Asante.
Asante sana mama, naomba useme.
Salimia watu.
Mama, naomba useme neno moja tu. Mungu atendea madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Yeah.
Asanteni sana wanakanisa, watu wa Mungu. Nashukuru sana kwa hayo yote mwanangu ameeleza. Kwa majina naitwa Lia Cosma, nimetoka Rombo Tarakea.
Ongeza makofi tena na vigelegele. Asante sana mama.
Kulingana na changamoto iliyokuwa napambana nayo, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wangu huyu ni mzao wangu wa tano. Kwa kweli huyu amenipigania sana kwa kushirikiana na mume wake Bongole, kulingana na changamoto zilizokuwa zimenisumbua, magonjwa ya aina mbalimbali, presha, sukari, yaani usiku nikilala sipati usingizi, miguu zimekuwa ganzi tupu, nikila chakula hakiingii na chefu cha kutapika. Naendelea kumshukuru Mungu, mtoto huyu alivyoshirikiana na mume wake, walivyokuja kule Rombo mashine ya kupima presha. Kwa kweli mtoto huyu alivyoona vile alipambana, akamwambia baba yake, nataka kuondoka na mama leo, nimpeleke Moshi kwa mtumishi anaitwa.
Amina, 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 amina. Asante sana mama.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupambana na mimi walivyonilete huku, wakaanza kunilete hapa kwa mtumishi. Kwa mtumishi.
Sasa hivi mama, wewe ni mzima wa afya.
Sasa hivi namshukuru Mungu mzima wa afya, yani natembea kwa vishindo.
Punga mkono namna hii. Asante sana. Kimbia kimbia. Asante sana mama, asante sana mama. Asante sana mama.
Naendelea kumshukuru Bwana Yesu kwa uponyaji wa vishindo.
Mungu akubariki sana. Amina, amina, amina.
Asante.
Wewe mtazamaji ambao umesubscribe, umeshare, umelike, umecomment, nikwambie shukrani sana. Tunazidi kubarikiwa tunapokuwa na wewe pamoja. Lakini nikwambie wewe ambaye bado, wakati ni sasa, bado hujachelewa. Endelea kupata maneno ya Mungu, endelea kuona tunafanya vipindi mbalimbali, tunakuwa na mtumishi wa Mungu siku ya Jumapili, lakini pia mama mtumishi wakati anafundisha neno. Sasa usione kwamba umekosa kabisa, umekata tamaa, umevunjika moyo. Tumaini lipo sehemu moja tu, ni Mlima Moria Ministry kwa mtumishi wa Mungu Gideon. Ni sehemu ambayo utapata faraja, matumaini. Tumeona watu mbalimbali wakielezea, mtu alikuwa na kazi muda mrefu anakuja anapata kazi, mtu alikuwa na magonjwa mbalimbali anapona. Kwa hiyo acha kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Imani yako, pandisha kiwango cha imani yako, uchukue hatua. Unajua kila kitu ni hatua, kila kitu ni imani. Kuwa na imani, alafu fika, chukua hatua ya kufika Mlima Moria. Mwambie Mungu, natamani nikakuone siku hii ya leo, natamani mateso haya yakapone kupitia mtumishi wa Mungu Gideon. Kwa hiyo chukua hatua, fika kwenye huduma Mlima Moria Ministry na Mungu atakwenda kukuonekania, atakufanyia kicheko. Wale walokudharau watakwenda kukusalimia kwa heshima. Usiache kufika. Kama unatoka Moshi mjini, kituo ni Mashine. Kama unatoka Arusha, Boma, Sanya, Machame, kituo ni Mashine. Utavuka barabara, utakutana na bango kubwa la ratiba za ibada. Siku za ibada ni Jumatano, Ijumaa na Jumapili, lakini kila siku Morning Glory tunaambiwa tuanze na Mungu, mkabidhi Mungu siku yako. Morning Glory ni saa 12:30 mpaka saa 1:30. Usipange kukosa. Karibu sana, mkaribishe jirani yako, ndugu yako mwenye shida mbalimbali, mateso yote, mwambie Mlima Moria ni sehemu moja ambayo ni faraja, matumaini katika maisha yake. Mimi ni Esther Mamkwe, endelea kutufuatilia Gidion Online TV. Kwa heri.